Hapa niko na Sophie baada ya ushindi mzito, tabasamu mzito, yani tafsiri halisi ya maua ya Yanga. Na hapa nikwambie tu wananchi wanashangilia fainali mbili wanazo mikononi mwao. Fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa maana leo wameshinda dhidi ya Singida. Wanaenda kukutana na Azam wa Kamikate hawa. Lakini kabla ya hapo mna fainali dhidi ya USM Alger. Leo mnajiandaa kwa sababu ya fainali. Walishika bomba kweli, walishika bomba. Nabi akasema tulia, akamuingiza Mwamba Fisto Kalala Mayele, akamuingiza Tuisila Kisinda, akamuingiza na Musonda. Lakini Mayele kaonesha adabu ya mpira, amewapatia bao. Ulipokuwepo shangwe lilikuwa likubwa. Vipi furaha yako baada ya ushindi wa Singida?
Jamani, jamani, Yanga imeshindikana. Yaani Yanga imeshindikana. Kwa sasa hivi brandi yetu Yanga ni kubwa, mpira mwingi unachezwa, wananchi tunafurahi, washabiki wa Yanga tunazidi kunenepa. Usijisahaulishe tuna fainali ya Kafu. Jamani, niseme tu niwapongeze viongozi wangu, wachezaji wametufanyia vitu vizuri na mwendelezo utaendelea. Yaani huu ni mwanzo, mwendelezo utaendelea huko mbele.
Ni fainali sasa, mnarudi kwa Mkapa kujiandaa na maandalizi ya mchezo huu. Unaniambia kabisa hapo kwamba unaliona kombe, ni kama unaamini kabisa USM Alger kwa Mkapa lazima atandikwe vya kutosha.
Yaani kombe litakuja, iwe jua iwe mvua, tunachukua kombe, na sio kombe moja, makombe yote. Sasa hivi tushaweka NBC ndani, tulianza na ngao, tumekuja NBC, tunaenda kuchukua la Kafu, FA ya Azam tunachukua, alafu ndo utajua hii Yanga imejipanga kiasi gani. Yaani sisi sasa hivi, yani mashabiki wa Yanga kubishana na Kolo ni kushusha brandi. Hatutaki kubishana na makolo, wenyewe hawamo popote. Tutabishana nao wa nini? Hatuwezi kubishana nao.
Sophie, leo sherehe wapi ndugu yangu?
Tutafurahi tu hapa hapa Singida jamani. Singida hapa hapa tutafurahi. Kwa hiyo hamna mbambamba, Singida yenyewe ndo tunafurahi kama hivi. Tunaenda kupumzika kwanza, tutarudi tutafurahi.
Bwana, pengine utaweza katuambia leo mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani kwa upande wako, kwa muda fulani ambao mliona kabisa kwamba hapa leo Singida wameshikilia bomba. Pengine wewe ulipokuwepo ulikuwa unaona mchezo una tafsiri gani?
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini kila mtu ataadhibiwa kwa vile alivyokuja. Nabi ni profesa. Unaposema profesa unamzungumzia mtu ambaye ni educated sana. Sasa wale walivyokuja kwa kuzuia, walikuja wakaona kama wanatuweza. Nabi hakutaka papala. Akaambia okay, sawa, kama mnatuweza subiri. Akafungua booster zake. Alipofungua booster zake umeona limepigwa pila pale, pila la hela nyingi sana. Kwa hiyo sisi yani hatunaga wasiwasi. Yani Yanga ishashindikana kwa sasa hivi. Yeyote atakaye kuja atapigwa tu.
Mchezaji gani amekufurahisha siku ya leo? Mchezaji gani?
In short ni wote wamenifurahisha, lakini Mayele the best. Yaani yule ni mtu wa kazi, hana mbambamba. Ukiona kama Mayele kapangwa ujue mtu anakufa. Yaani yule kaka Mungu ambariki huko aliko. Yaani oh my God, Mayele. Sijui hata ningekuwa na nini ningempa, yani kitu ambacho yani sijui kiwanja, sijui yani sasa umaskini huu ndugu yangu sina cha kumpa.
Unauzungumziaje ubora wa Metacha Mnata baada ya tunamuona pia anaonyesha uwezo mkubwa, lakini pia Diarra yuko benchi akiwa anapumzika kutokana na majukumu ambayo pengine mwalimu atamwamini hapo mbele.
Metacha ni golikipa mzuri. Alafu pia niseme kitu kimoja, Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa means kwamba leo golini hakuwa Diarra, alikuwa Metacha, lakini bado inaonekana kulikuwa na ubora kiasi chake, umeona? Kwa hiyo ukiwa na timu kubwa na kikosi kipana, hata akiwa nani Diarra hayupo, amekaa Metacha, huoni kama kuna pengo? Tumetoka na clean sheet.
Dennis Nkane baada ya muda mrefu leo anaweza kusababisha goli. Unauzungumziaje pia ubora licha ya majeraha ambayo kwa muda mrefu amekuwa akimweka nje?
Yule mtoto anajua. Ndio maana sisi tunaitwa Yanga timu kubwa. Kwa sababu gani? Hatuchukui wachezaji wa mitandaoni, watu wazima walioshindikana.
Nani huyo mtandaoni unamjua Sophie?
Sasa kama mfano Saido, wewe ni kama ni mtu mzima yule.
Unataka kuniambia pale mtu alitumiwa linki tu, wewe una bando?
Sasa yule ni mtu mzima. Unajua watu wazima nao yani kuna mambo mengi, kuna ufugaji, kuna ukulima. Kwani lazima mtu acheze mpira jamani? Mpira waachie watoto wadogo.
Neno lako kwa mashabiki wa Young Africans.
Niwaambie tu kitu kimoja. Tuna fainali. Mashabiki wa Yanga waga wana delay kuja uwanjani jamani. Tunataka watu waje uwanjani. Hii kitu hata makolo wenyewe wamehangaika kwenda kurudi miaka 4 yao, hawakuna cha maana walichokifanya, hata nusu fainali hawakufika. Yanga tumefika fainali, kwa nini tusijitokeze?
Kwani ukizijumlisha hizo roborobo unapata ngapi?
Hizo roborobo kujijumlisha ni kilo, lakini kilo ambayo haina maana. Sasa kilo ya mawe inasaidia nini? Sasa na kilo ya mchele?
Nikushukuru sana Sophie.
Wote wewe.
Bwana, umemsikia Sophie kile ambacho amekizungumza baada ya ushindi mzito kupata hapa Singida, na safari sasa wanaianzisha kwenda jijini Dar es Salaam. Hapa wanaenda kujipanga na mchezo gani? Mchezo wa fainali.
USM Alger, mchezo ambao utapigwa pale katika uwanja Estadio Benjamin William Mkapa. Lakini baada ya hapo na sisi pia tunaenda jijini Dar es Salaam kuiangalia fainali. Ndio tafsiri halisi ya Super TV, tumekusogezea anga yako, na hapo umesikia mashabiki furaha ikiwa ni kubwa kuondoka na ushindi hapa Singida. Si jambo rahisi, nadhani mchezo umeuona kwa dakika 90. Singida ni namna gani wamefanya Nabi akune kichwa, lakini mwamba Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa bora muda wote, zawadi ya mpira basi apewe yeye. Ulikuwa na mimi maarufu Super Sub Seka, mwanga mzuri, mike iko kwenye mikono salama, nyuma ya kamera basi ni Abu. Safari hii paka Dar es Salaam na mchezo wa nusu finali.